To you, withholding nothing, withholding nothing.
Kuna wengine naona mnanifahamu, kuna wengine hamnifahamu.
Jitambulishe kabisa.
Hapa leo mimi nina siku kama ya tatu toka nimehudhuria.
Aha, una Jumatano kama tatu hivi au?
Sawa.
Wiki kama tatu hivi.
Ndio.
Amen.
Mwanangu alikuwa anatembea, anaongea, bahati mbaya mwezi wa 11 akawa
Hujajitambulisha sasa. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Francis Ntala.
Sholastika. Amen. Mbona?
Kwa jina lingine Mama Anthony Nyoni.
Amen.
Mwanangu alianza mwezi wa 11.
Mike hiyo vipi jamani? Hallelujah.
Alianza kuumwa mwezi wa 11 ghafla. Nilikuwa nimeenda mwaka jana.
Mwezi wa 11 mwaka gani? Mwaka jana.
Ndio. Nilikuwa nimeenda kazini, amekunywa chai, ameniaga mama baadaye nibebee juisi, sawa.
Ndio.
Baadaye ifika saa 10, jirani akawa amenipigia simu.
Ndio.
Bwana wewe fanya haraka, mtoto ameanguka anatoka povu mdomoni. Kwa hiyo akawa amemkimbiza Mji Mwema.
Naam.
Kufika kule Mji Mwema tumekaa wiki moja na nusu.
Wiki moja na nusu.
Hali ya mtoto ni mbaya. Tukahamishiwa Peramiho.
Mkahamishiwa Peramiho.
Ndio.
Mji Mwema walisemaje ana shida gani?
Mji Mwema hawakusema kama ana shida yoyote, wakasema kwamba malaria hawayaoni.
Ila wakasema aende Peramiho.
Ndio.
Okay, baada ya Peramiho
Peramiho tulipoenda yule mzungu akawa amemshughulikia, baadaye akawa amesema kwamba tuende Ikonda.
Mzungu naye mambo yake yameshindwa.
Ndio.
Mzungu naye anasema aende wapi?
Ikonda.
Ikonda.
Kwa hiyo tulipotoka pale, lakini uwezo wa kwenda Ikonda ulikuwa hamna, nikarudi naye nyumbani, yani kwa bibi yake.
Ndio.
Tukakaa kule kwa bibi yake, bibi yake akasema tuende
Aha.
tukaenda kwa
Usitaje majina ya watumishi hao. Amen. Taja tu tukaenda kwa mtumishi fulani.
sawa, tukaenda kwa mtumishi fulani. Tukafika kule tukaombewa, akatuambia tubaki siku tatu.
Ndio.
Tukabaki siku tatu, akamnyoa nywele, yani kama hivi zilivyo hivi.
Nani walimnyoa nywele?
Huyu mtoto
Wakina nani?
watumishi wake.
Wale watumishi wa kule. Wakasema shida iko kwenye nywele, tunyoe nywele. Okay, tuendelee.
Kwa hiyo akamnyoa zile nywele, nikanunua mafuta shilingi 10,000, chumvi 2,000
Aha, jumla 12,000.
kwa ajili ya kumpaka, lakini bahati hapo tu kuandika jina shilingi 30,000. Kwa hiyo ikawa 45,000.
Aha, kwa hiyo 42. Okay, na nauli. Twende.
Kwa hiyo hapo baada ya kukaa siku tatu sikuona maendeleo mazuri, nikarudi tena nikapitiliza Peramiho kwa bibi yake. Nilipofika kwa bibi yake, bibi yake akasema twende kwa mganga wa kienyeji. Tukaenda kwa mganga wa kienyeji tukakaa wiki tatu.
Aha, mganga akasemaje?
Mganga akasema tu kwamba huyu amerushiwa jini. Kwa hiyo inatakiwa anywe dawa hapa miezi mitatu.
Amtoe huyo jini.
Kwa hiyo baada ya kukaa hiyo siku nani wiki tatu, roho ilikuwa inanituma kwamba nirudi. Miezi mitatu ni mingi sana kwa sababu nina familia nyingine.
Yaani ina maana mganga wa kienyeji sema ukae wiki 3 au miezi 3.
Miezi mitatu.
Jamani. Mbona kuna watu hapa tunawaombeaga siku moja tu anazira. Anazira anasema sijapona, nimeombewa mimi sijapona, ngoja niondoke. Kumbe kwa waganga mnakaa hadi miezi 3.
Kwa hiyo nikakaa wiki tatu nikamuaga, nikaondoka. Babake akasema mbona maendeleo hayaeleweki?
Ulitoa nini na nini kwa mganga?
Akaniambia nipeleke kuku, nikatoa kuku na hela kiingilio 20,000, mtoto akipona 200,000.
Ukatoa kuku, mtoto akipona 200,000.
Ndio.
Umesikia hayo mahesabu eh? Mtamdai yote hayo mahesabu. Haleluya. Amen.
Kwa hiyo baada ya kutoka pale tuliona paeleweki, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani
Kwa hiyo mtoto hapo atembei, haongei, amekaa tu.
atembei wala aongei. Alikuwa ni kulala tu chini. Yaani ni mtu wa kumgeuza, wa kumlisha, wa kumtenga.
Wangapi wanamkumbuka huyo mtoto? Wangapi walikuwa wanamuona akija hapa tangu siku za mwanzo mwanzo? Wengine hamuhudhuriagi, kwa hiyo vitu vingine vitakuwa ni story. Na ndio nyie msemaga nyie waongo nyie. Hamna kitu, mmetudanganya. Kumbe mnakujaga kwa matukio. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Baada ya kutoka kwa mganga sasa nini ulichukua hatua gani?
Nikarudi nyumbani, ndo hapa nilipoolewa.
Hapa Msamala.
Ndio.
Yaani huko hapa hapa Msamala siku zote unaturuka, unaenda kule mbele, unaturuka, unaenda pela. Yaani siku zote unaturuka hapa hapa hivi hivi.
Kwa Kwa hiyo niliporudi hapa nyumbani na nilikuwa sijakata tamaa, nilikuwa nina imani mwanangu atatembea na ataongea.
Naam.
Ila kuna watu ambao walikuwa wanakuja kumuona walikuwa wananivunja moyo kwamba hii homa degedege ikimpata mtoto waga atembei wala aongei, yani anakuwepo kama amepooza, yani atakuwa ni kiwete. Lakini ile roho ilikuwa inanijia kwamba mwanangu atatembea. Judith akaniambia, Mama Luni, nenda kwa mchungaji fulani yuko, ndio huyu hapa.
Mwanao mwenyewe ndio huyu umembeba. Asante.
Akaniambia nenda kwa mchungaji fulani, ndio nikaja.
Okay.
Siku ya kwanza ilikuwa siku ya Jumamosi.
Mchungaji fulani ndio mchungaji gani?
Hakunitajia jina, akaniambia tu kwamba pale kanisa la Roma kwa chini.
Aha.
Ndio.
Nuru ya ng'aa gizani.
Be?
Panaitwa Nuru ya Ng'aa Gizani. Aha.
Kwa hiyo nikafika siku ya Jumamosi hapa.
Hapa sasa.
Nikakutana na mchungaji, ukaniombea, ukaniambia kwamba Jumatano nije na maji.
Nilikuombea wewe, sikumwombea mtoto.
Uliniombea mimi, sio mtoto.
Wakati nakuombea wewe nini kilitokea?
Yaani niliporudi nyumbani nilikuwa nimelala usingizi.
Kabla ya hapa nini kilitokea wakati nakuombea?
Nilikuwa nimeanguka.
Ulikuwa umeanguka.
Ndio.
Kilichoendelea ukujua.
Sikujua.
Okay. Baada ya kurudi nyumbani nikakwambia Jumatano uje na maji.
Jumatano nije na maji. Jumatano nikaja na maji. Yale maji ukayaombea, nikarudi naye nyumbani, nikaa namuogesha na kumnywesha.
Naam.
Baadaye nguvu mikononi ikawa imekuja, anaweza kukushika mikono, alikuwa hawezi hata kumshika mtu. Anakushika mikono hivi, anakuvuta.
Hallelujah. Hallelujah. Shangilie Yesu. Nguvu ikarudi kwenye mikono. Baada ya nguvu kurudi kwenye mikono ikawaje tena?
Baadaye nikawa nimerudi tena siku ya Jumamosi, yani ndio wiki iliyopita ya juzi. Ndio kao umeniambia nimshushe mtoto, kamuombea. Ukasema kwamba mwezi wa pili hautaisha, mtoto atatembea na atakimbia na ataongea.
Amen. Mwezi wa pili hauta? Si bado tunao mwezi wa pili jamani?
Niliporudi nyumbani na yale maji nikaombea, nikamwombea mwanangu sehemu ambazo zinazomsumbua kwenye kiuno, kwenye miguu, kwenye mikono. Asubuhi yake siku ya Jumapili nimemuogesha, amekula, nimemweka kwenye kochi, nikamwona ameinuka mwenyewe.
Naam. Hallelujah. Huyo ni Bwana. Hallelujah.
Amen.
Akasema haiwezekani kuendelea kubaki kuzimu, natoka. Akainuka mwenyewe.
Amen.
Akainuka.
Kwanza siku aliinuka, alafu akatembea hatua mbili akadondoka, alikuja amevimba hapa, ndio siku hiyo.
Ndio.
Akarudi ana nundu kubwa sana huku kichogoni. Ukiitazama ile nundu utasema hivi atapona kweli? Lakini tulivyomwombea ile nundu imeisha kabisa, imepotea. Hallelujah. Amen.
Kwa hiyo ile hali ya kufanya ulegelege ulikuwa umeisha, ni ghafla tu mtoto akawa amekaza tu, yani anatembea, lakini japo anakuwa afiki hatua za mbele kwenda mbele sana, lakini anatembea.
Ndio.
Nikasema siamini, nikawaita wadogo zake, nani kaka zake, jamani njooni muone maajabu, watoto wangu njoeni. Mama nini? Wakafika pale akamwambia angalieni mdogo wenu anatembea. Kai mama anatembea, ameanza lini? Nikamwambia ndo leo.
Jesus.
Basi wale watoto wakawa wamefurahi. Kwa hiyo ukimweka kwenye kochi hataki kukaa, kila ukimweka anainuka, anatembea.
Hebu mshushe sasa, labda tu na sisi tuone, tunaona kwamba tu labda leo atatuonea aibu sisi.
Amen.
Atatuonea aibu sisi. Jamani, Ni huyu ambaye mlimwona ana ai. Mwenyewe ana furaha kubwa sana. Angalia jamani, alikuwa atembei kabisa, leo anatembea.
Amen. Amen. Asante Yesu.
Mshangilie Yesu, mshangilie Bwana. Kamanda anatembea. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunaye Bwana awezaye yote.
Hakika. Amen.
Kwa hiyo kumbe umembeba mwenyewe, anasema huyu ananibania, aniache mimi nikomesee kwanza.
Sana. Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia furaha yake ilivyo kubwa leo. Jesus. Amen. Huyo ni Bwana. Matendo yake ni ajabu mno. Yes. Haleluya. Amen. Na utatembea kabisa, uanze kukimbia, uanze na shule kwa jina la Yesu.
Amen.
Waliofikiria mwaka huu umefungwa hautatembea, ndio umetembea hivyo.
Amen.
Na kama vile mtoto huyu anapiga hatua ambazo zilikuwa haziwezekani, Na wewe utapiga hatua kwenye uchumi wako, kwenye ndoa yako, kwenye kila kitu chako.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Watoto wako watapiga hatua, kwenye elimu watapiga hatua, kila mahali watapiga hatua kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen. Huyu Yesu ni Bwana.